Na kusalimu msikilizaji wa RFI Kiswahili. Karibu katika makala Nyumba ya Sanaa kutoka jijini Dar es Salaam. Nimempokea Kakule Sisco Francisco maarufu Sisco Laga, mwanamuziki wa muziki kutoka kule mashariki mwa DRC, hasa katika mji wa Goma. Mimi ni Steven Mumbi. Karibu msikilizaji katika makala ya Nyumba ya Sanaa. Karibu sana Kakule Sisco Francisco Sisco Laga katika makala ya Nyumba ya Sanaa.
Yo starehe, tunashukuru sana kwa Tanzania, tunashukuru radio kubwa RFI kutupokea kwa siku ya leo.
Msikilizaji wa RFI apate kionjo kidogo cha muziki ambao unaofanya.
Yo, shinjo bale batu tulikomala na maji ya sukari. Sinjo bale batu tulikomala na kanda mbili lipapa. Sinjo bale batu tulikomala na kipora bukari. Shinjo bale batu kufukuzwa kumasomo tulichoka. Uneza gonjwa iko kusemo takufa. Kushindwa masomo haiko kushindwa maisha. Ndiyo shida ziko, magumu iko, ila ujipe moyo, kumbuka Mungu iko. Ashindwake, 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 Mungu ashindwake, haibobo ashindwake, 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 Mungu ashindwake, haibo. Ni Sisco Laga.
Haya msikilizaji, Mungu ashindwagi, pata radha kwanza kwa kionjo tu wa kibao hicho kabla tujaanza kuzungumzia safari yake ya muziki.
Tulikomana na maji ya sukari, sinyo bare batu tulikomana na kanda mbili, sinyo bare batu tulikomana na kipora bukari, sinyo bare batu kufukuzwa kumasomo tulichoka. Unaweza gonjwa iko kusema utakufa, kushindwa masomo iko kushindwa maisha, ndio shida ziko, magumu iko, ila ujipe moyo, kumbukana Mungu iko. Ashindwake, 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 Mungu ashindwake, haipo, ashindwake.
Kipi kilikusukuma kuja na wazo la wimbo huu Mungu ashindwagi?
Mungu ashindwage, wazo ya kuimba nilipitia shida nyingi kimaisha na kimziki, kupoteza watu wengi wa maana katika familia na katika jamii, kupata shida za kimziki, yani mziki na changamoto nyingi sana, kutoka katika malebo, kushindwa. Unajua kunafikia wakati ambao unajihisi kwamba umeshindwa, unajihisi kama umeachiwa na Mungu, afu unakuja ukuta last solution yako ambayo unabakia na maisha ni Mungu tu, kwa maana binadamu wote ni kama gisi wanakukimbia, na unaona unapotoka na unapofikia bila Mungu nadhani ungeanguka mapema. Ndio nikaamua kusema kumshukuru Mungu kwangu ni kusema Mungu ashindwake, kwa maana binadamu wanashindwa, kila kitu unachokitegemea kinaweza kushindwa, lakini ambaye ashindwe tu ni Mungu. Na ndio maana ya hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo ni sala kwangu yani.
Ni ibada. Lini hasa uliingia katika muziki huu?
Niliingia katika mziki nikiwa mdogo sana. Nikiwa mdogo sana, nilianza toka shule ndo nikaanza kuimba.
Unakumbuka ni miaka ipi?
Ni mbali sana, lakini nakumbuka tu kitu ambacho nakumbuka, yani kilicho nisisitiza nianze kwa hiyo wakati ni wakati Chameleone anatoa albamu yake moja ya mbeleni kule. Kuna nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana, naweza kuimba
Unaweza. Makala ya Nyumba ya Sanaa inakusogezea kila kitu kinachozungumzwa.
hiyo nyimbo. Chameleone alikuwa kanaimba, uliniambiaje tutapendana milele, ukaondoka penzi langu kalidondosha. Ulisemaje tutapendana mababy, ukaondoka penzi langu kalidondosha. Mbona vipi ulisema dia, moyo wangu na nanania, vipi unatoka unaninunia na watoto pia. Ni kama sikumbuke tena kwa maana ni zamani sana, lakini hiyo album ilikuwa hiyo nyimbo niliipenda sana na nikakuwa naimba kwenye masomo, na ndo ikafanya hadi leo tunaimba.
Kwa maneno mengine unaweza kusema hii rekodi na rekodi nyingine nyingi za Jose Chameleone ndio zimekusukuma kufanya muziki.
Kwa kifupi ndiyo inawezekana, lakini nilizaliwa na hiyo talent kwa maana nimeshawahi kupima vitu vingi, lakini Kuanza pima hiyo nyimbo. Na hapa Tanzania kulikuwa mwingine msanii lakini ni mchekesaji, na nyimbo yake niliipima sana kwa masomo ni Mapepe ya Kingwendu. Ni vitu ambavyo vilinipatia hamu ya kukua maarufu sana, watu kama Michael Jackson kwa hiyo wakati, kama Shaggy. Lakini karibuni hapa hivi ilikuwa ni Chameleone na nilimpenda sana Kingwendu. Inawezekana walinipa hamu ya kuwa kile ambacho niko leo.
Wimbo wako wa kwanza ambao uliutoa kwa kusogeza sokoni ni upi?
Wa kwanza nilitoa ilikuwa ama Why I'm Okay, ama Why I'm Okay ni kama ni question, niko poa ama vipi, kwa udogoni kabisa. Lakini nyimbo ambayo iliyonifanya nikae ni nyimbo ambayo kwa utoto huo niliimbia mwanadada mmoja hivi ambaye jina yake Emily. Kwa hiyo utoto ndo nyimbo kabisa iliyofanya watu wanijue, huyu anaimba, huyu jamaa anaimba, anaimba kwa huo wakati kabisa.
Haya, nimetazama katika YouTube, nimetazama ngoma nyingi huko nazo, nafikiri ni zaidi ya 10 hivi sasa. Na hivi kuna nyimbo mpya pia nimeiona imetoka hivi karibuni, tutaizungumza hapo baadaye. Lakini katika ile orodha kuna wimbo kama Boro. Huu unazungumzia nini?
Boro ni kusema ni kitu, yani naweza kusema fete bila pombe. Yani ninyi mnasema sherehe bila pombe kwa walevi sio vre boro, sio kitu kizuri yani. Lakini wakiweka likere, wakiweka pombe za makali inakuwa vre boro.
Vibe, shangwe, shamra shamra za sherehe yenyewe.
Yani sasa Kiswahili ya kwetu ndo Kiswahili ya kwetu Goma ya kigeto ndo anasema boro, lakini ni kusema kizuri ama kibaya. Yani kwa kifupi yani ndo hiyo boro.
Haya msikilizaji, rekodi hiyo hapo ya kwake Kakule Sisco Francisco maarufu Sisco Laga kutoka Goma katika makala ya Nyumba ya Sanaa.
Aiwe. Ti, ti, ti. Mama. Amtajwa maboro. Joboro. Amtajwa maboro. Vreboro. Ai, iPhone bila mega. Mekusheba masifa. Pombe bila nyama. Mekusheba dumbe. Gari ya kujilazima. Mepima faksida. Sheria sikudanganye gomuru. Mwambie akupe. Amtajwa maboro. Joboro. Amtajwa maboro. Vreboro. Ai. Aibo. Yo, aibo. Ti, ti, aibo. Ai.
Kama ndiyo kwanza unafungulia redio yako, haya ni makala ya Nyumba ya Sanaa. Mimi ni Steven Mumbi. Mitandaoni huko andika Tinini Mumbi, iwe Facebook ama Instagram, utaweza kunitizama na kutazama kazi hizi nzuri. Unazungumzia vipi maendeleo ya sanaa ya muziki hasa nyinyi mashariki mwa DRC kwa wakati huu?
Kwa wakati huu kabisa nikisema vitu vyote vinaendeka sawa ndakuwa mimi nadanganya, kwa sababu vitu vinachanga vibaya. Unajua sisi tunatoka maeneo ambapo kuko vita na vitu hakuna benki, hakuna airport. Yani maisha ni magumu kwa hii wakati, lakini tuna imani ya kwamba pale mwanadamu anaposhindwa nani anaweza tu ni Mungu. Yani tuna imani baada ya hiki kipindi kutakuja kipindi kingine na kitakuwa bora zaidi. Lakini kwa huu wakati sana sana kwa sisi wanamuziki ambao tunaishi kwa pesa za tamasha, pesa za performance, yani inakuwa vigumu hata kuingia studio, inakuwa vigumu kufanya productions mbele za watu, kwa maana watu wanajihofia kwenda kwenye mashow, kurudi nyuma, watu wote wanarudi mapema. Na siku hizi tunashukuru Mungu alhamdulillah, ndio vitu kama vinataka onekana poa, lakini maisha ni magumu Goma, sana sana kwa sisi wanamuziki, kwa maana sisi wengine tulizoea kufanya show kila siku, lakini hizi siku ugumu unazidi yani.
Tuzungumzie sanaa yenyewe ya kufanya muziki huu ambao unaufanya wewe mwenyewe. Kwanza unautambulisha kama ni muziki wa aina gani?
Yo Afrofusions, yani mimi nachanga style ya Kijamaika na ya Kongo, afu na zingine zote tunazozikuta Afrika kama Afrobeat, amapiano, dancehall from Africa, Colforic, afu na tuna mix sana muziki ya Kikongo na ya Jamaika
Mashairi yako yamejikita hasa katika mambo gani?
katika reality of social.
Manake uhalisia wa maisha ya kawaida ya jamii ambayo inakuzunguka.
Ndo kitu ambacho naimba sana katika nyimbo zangu, ni kabisa ni maisha ambayo inatuzunguka, ni maisha ambayo tunayoishi, ni maisha ya wachuuza ndagaa, wachuuza mchicha, ni maisha ya wenye magari, ni maisha ya wenye magorofa. Yani minachanga hizo seasons kwa kila mtu ambaye anaposikia nyimbo zangu ajikute anajikuta pazuri yani. Lakini kwenye albumu yetu sasa mpya, yani natarajia kutoa albumu ambayo inayoitwa Couleur Sets, yani kala saba.
Rangi saba kwa Kiswahili.
Oh, rangi saba. Yani hiyo Couleur Set ndio albumu yetu ya mpya, na mtakuwa mo nyimbo za kila generations. Mtakuwa rumba, mtakuwa mapiano, mtakuwa sijui hip hop, mtakuwa R&B, mtakuwa kama zouk, folkloric. Yani mle ndani ndo mtakuwa nyimbo ambazo zinatofautisha kila kategori. Yani wapenda nao, nyimbo zinaongea kuhusu wazazi, zingine yani kila generation. Lakini kwa sasa nyimbo nyingi ambazo ziko kwenye channel YouTube yangu ni zile zinaongelea uhalisia, maisha ya kawaida ya sisi wa Afrika tunaoikuta katika majamii zetu na katika kila mafasi.
Kuna huu wimbo unaitwa Konsai. Tupate kidogo.
Hiyo wimbo nilishikisha mix, nilimba mimi mwenyewe, afu nikashikisha jamaa mwingine unamuita Pison Pati Palila, ni maarufu sana Kongo. Tukamshikisha jamaa. Hiyo nyimbo inaongelea kuhusu weekend. Kama ulitumika mchana, ulitumika wiki mzima, unateseka kwa kutafuta pesa, inabidi weekend na wewe ujipe raha kidogo, usahau shida. Yani kama inawezekana toka kidogo uende bar, kama inawezekana toka kidogo uende beach, furahia maisha.
Furahia maisha.
Sasa ndo nikasema hiyo siku haiko siku ya kusikia shauri. Usimshauri mtu weekend, maana iko nawaza mambo yake.
Kwamba unapoteza fedha. Achana na kupari.
Uchungi siku ya kwanza ndo sijui mnaita siku gani kwa Kiswahili.
Jumatatu.
Jumatatu ndo umshauri pale anapoanza nani wiki yake, kichwa inatulia. Ndo nikasema kama tumetumika wiki mzima, yani weekend msitushauri, ndo atusikie yake conseil. Ndo hiyo conseil hapo.
Haya, rekodi inaitwa Konsei msikilizaji. Huyu ni Sisco Laga.
Love ya kuimana fyabe Rasta mwavutake Boss lady mwana kazi Makonseye mupombe Mama lipo afunge Dumber kupiga seke Kukopesha mwalipake Miziki mubanke Bile bya hivi bile bya vile Bile bya hivi bile bya vile.
Atusikiake conseil, atusikiake conseil, leo weekend, atusikiake conseil, atusikiake conseil,
Ouais.
atusikiake conseil, atusikiake conseil, leo weekend, atusikiake conseil, atusikiake conseil.
Ouais. Aibo. Baisha. Baisha.
Kibao kinaitwa Konsei. Sisco Laga bado niko naye katika makala haya Nyumba ya Sanaa na tunaelekea ukingoni. Hivi karibuni umezungumzia album kwa urefu, lakini kuna kibao kipya uko nacho.
Yo, kwenye album yetu ambayo itakuwa inatoa nyimbo 13 ama 11, tumeamua kuanza zindua nyimbo zimoja zimoja ambazo ziko katika album. Na leo tumetoa nyimbo ambayo inaitwa Mudi Iko Bien. Mudi Iko Bien, unajua Mudi Iko Bien, penginepo unaweza wazia wewe ndio una shida kuzidi watu wote, lakini kuna watu ambao wanakuzidi shida, lakini unaona kama wiko na raha. Ndio hiyo nyimbo Mudi Iko Bien. Yani kama ndani nasema sisi tukipata chakula kidogo tu, tukipata sehemu ya kulala, na kama tunahitaji maji tukiipata, basi mudi iko bien. Kwa maana sisi wote hatutapata mara moja manyumba, magari kwa umoja. Sasa nani atatumikia nani sote tukiwa matajiri mara moja bwana? Ndo mudi iko bien kwa kile kidogo tunachokipata. Na wale ambao wanaojiaminia kwamba wao wanaweza kuwa wa Mungu katika maisha yetu, hata wakitutoka mudi tabaki bien, kwa sababu anayebaki ni Mungu tu. Ndo hiyo nyimbo Mudi Iko Bien iko katika kila channel, iko YouTube, Spotify, yani popote pale wanapotafuta Sisco Laga wataipata, na anahitaji nguvu zao wanaotusikiliza kupitia RFI na kupitia kila jamii za mitandao za kijamii, waende na mimi wanipe nguvu, wanisapoti katika social media, na ili wawe wanapata nyimbo zetu kwa kila wakati. Yani leo saa 6 ya ya usiku.
Tarehe 24 mwezi Julai mwaka huu 2025 ametoa rekodi mpya hii ambayo jina lake ni Mudi Iko Bie. Vibe iko safi, unaweza ukapari.
Six, one. Haibo. Modiko. Modiko bien. Modiko. Modiko bien. Haibo. Shitu kinamuka bien. Tuna respire. Malgré ma problème, malgré ma deni. Modiko bien. Shi tukipata zalwae, tunapata na damas, tukipata na bouteille. Ona. Modiko bien. Mudi, Mudi, Modiko bien. Mudi, Mudi, Modiko bien. Auko Mungu, auko Lara, auko Yesu. Haibo. Auko mai, bila weye master. Modiko bien. Modiko, Mudi, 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 Modiko bien. Mudi, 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 Modiko, Mudi, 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 Modiko bien. Haibo. Mudi, Mudi. Hauna kitu na uko kitu, hauna kitu bila weye. Modiko bien. Hauna kitu na uko kitu, hauna kitu bila weye. Modiko bien. Kwa mpole zala calme, kwa mpole zala pose. Auko radi, auko volka, auko kura.
Unawaambia nini sasa wasanii katika nchi za Afrika Mashariki? Najua wewe unafahamu muziki namna unavyokwenda, unafikiria kushirikiana nao?
Yo, nafikiri kushirikiana nao, na ndio maana tumekuja Tanzania. Kama tutabahatika kushirikiana na wasanii fulani wa hapa Tanzania, tutarudi tena katika nchi zingine, kwa maana tuko katika tour ya East Africa. Tutaenda katika nchi zingine na tukibahatika kufanya kazi itakuwa poa, kwa sababu napofanya albumu hiyo Couleur Set rangi 7 itahitajika muamo sauti zingine za watu wengine. Lakini kwa saizi nawashukuru sana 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 mashabiki wangu, sana sana watu wanaonifuatilia na wengine wasanii, nasema nikiwagongea mlango wajaribu kunifungulia. Na wale wote wasanii, mimi najua kama kuna wasanii ambao wanahitaji kufanya kazi na mimi lakini hawajui watanipata vipi, waende katika ma social media zangu, kuna namba pale ya manager na ya equipe, donc wakicall kabisa kwa kila wakati tunajibia. Na wale ambao wanataka wanifanyizie booking, mimi naona watu wangu wa mingine zingine Kongo wanatamani nije nipige concert kwao, lakini hawajui watanipata vipi. Basi namba tumeshaiweka kwenye ma social media zetu, mje mnitafute Sisco Laga, niko ready kuja kuimba na kucheza ili tusahau shida.
Nikushukuru sana kushiriki nasi katika makala ya Nyumba ya Sanaa.
Mimi ndo nawashukuru sana kwa kunipatia mkono na kwa kuniunga. Hii ni promotion kubwa, ni radio ambazo tumekomaa tunaziota na ni kama ndoto, afu kama tunazipitia na zinacheza nyimbo zetu, ni big dreams is coming true yani.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asanteni sana.
Kufukuzwa kumasomo tulichoka, unaweza gonjwa iko kusema utakufa, kushindwa masomo iko kushindwa maisha, ndio shida ziko magumu iko, ila ujipe moyo, kumbukana Mungu iko. Ashindwake, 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 Mungu ashindwake, haipo, ashindwake, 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 Mungu ashindwake, haipo.
Msikilizaji, ni Kakule Sisco Francisco maarufu Sisco Laga nikizungumza naye katika makala ya Nyumba ya Sanaa. Nimempokea hapa jijini Dar es Salaam, amefunga safari kutoka kule Goma aje azungumze na RFI Kiswahili. Mimi ni Steven Mumbi. Juma lijalo ni makala nyingine. Kwaheri kutoka Dar es Salaam.
Yeah. Anefikisha balevi kubale, anepatia fie mere mariage, anetu.
Tout